Habari yako kijana?
Eh?
Habari yako?
Aisee, habari nzuri, niambie.
Sawa sawa. Tumeshangaa maajabu ambayo umeyafanya, umetengeneza gari ambalo hatutarajia kwenye plaki yako.
Kwanza ni ujuzi kutoka kwanza kwenye kichwa changu.
Ehe.
Kingine kichwa chako cha utundu tu, kama ni fundi lazima ujaribu kutengeneza kitu ambacho watu wakiangalia wanajua kabisa wewe ni fundi. Ndio maana nimeamua kutengeneza gari kama hili.
Okay. Okay, kwa hiyo ulifikiria fikiria nini mpaka ukatengeneza kitu kama hichi hapa?
Nilifikiria nini? Kwa sababu mimi ni fundi, magari mengi yanakuja hapa natengeneza. Sawa, na ndio maana nimeamua kuunda kitu kama hiki kwa sababu inawezekana.
Okay, kwa hiyo tuelekeze sasa, kwa hiyo hapa mtu anawashaje ile gari?
Kuwasha hapa bado haijakamilika, leo unawasha, kuna hii switch hii, sawa, unabonyeza huku nyuma.
Ehe.
Kwa hiyo inawaka.
Ehe. Ehe.
Umeona, ukishawasha hii ndio gear reverse.
Ehe.
Hii na hii gearbox ni hii, hii ndio gear lever.
Okay. Okay. Sawa sawa. Ndugu mtazamaji wa Mr. Bunju TV Online, nadhani nimefanya interview ya kibabe na watu hapa wakiwa wamesha gari, tuone linavyotembea.
Huyu dereva wangu nimempa kwanza mara moja aende nayo kwanza apige test kwanza.
Hapo hapo tuone linavyotembea, tuone linavyotembea.
Dereva wangu.
Okay. Ehe. Ni gari hilo ambalo limetengenezwa hapa Trade Peramiho. Mzee, una maelezo mengi.
Bwana kuja na wai.
Unajua ulifikiria nini mpaka ukafanya kitu kama hiki?
Wewe gearbox alivyo sasa, usiumize kichwa, nakuja kuelekeza jinsi ya kufanya.
Tunataka
Zipo za aina hizi.
Ndio hili gari ndugu yangu Mtanzania, huwezi kuamini. Ni hapa nikiwa Peramiho, mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Likiwa gari ambalo alikutarajia limetengenezwa, lakini anasema yeye maelezo yake bado anaendelea kulifanyia service. Sawa mzee. Kweli.